Tumeweza kupokea ugeni huu na tunashukuru kwa sababu tunaona kwamba Tanzania kuna kitu kinachoinuka cha ndani ya mioyo ya vijana japo wako shuleni, kuweza kutambua jamii ndani yake kuna nini, kwamba kuna watoto wengine ambao wanapita kwa mazingira hatarishi na wako yatima, kwa nao ni binadamu kama wengine ambao wanapaswa kulelewa na kuangaliwa vizuri. Wote tuungane, ni watoto wetu, hatujui ndani ya hao watoto au katikati ya jamii kama hiyo nini ambacho kitazaliwa baadaye.
Katika kulea vijana, kulea watoto, mara nyingi wazazi wanawacha watoto wao bila kuwatunza, na mara nyingine utakuta wazazi hawawalei watoto kwa maadili yanayotakiwa, wanawacha tu. Lakini kama kanisa, hata dini inasema lazima tupate misaada kutokana na watu ambao wanajimudu.
Hawa wengi ni watoto wenye mahitaji maalum, lakini pia kuna watoto yatima. Hata vitabu vya dini vinazungumza kwamba Mungu anatuambia kwenye Qur'ani, wanakuuliza kuhusu yatima, waambie yatima kuwafanyia wema ni bora zaidi, lakini mkichanganyika nao mkawafanya kama ndugu zenu, basi Mwenyezi Mungu anafurahi zaidi. Lakini pia Mwenyezi Mungu katika hili anajua nani mzuri wa nia na mwenye kutenda matendo mema, lakini pia nani muharibifu.
Sisi kama maafisa tunayabeba haya. Kuna watu ambao wanatusaidia, kuna watu ambao tuko tayari kujitolea kwa mioyo ya ubinadamu kwa ajili ya kuhakikisha tu watoto wanakaa katika ustawi mzuri kimaisha, kielimu na kiakili vile vile. Kila mwezi tunafunga stoki ya vyakula, kama ni mchele kilo 20, kilo 50. Vyakula ndio issue kubwa, mavazi na gharama za masomo kwa sababu ya watoto. Kwa jamii, mimi kama afisa ustawi, moja, mimi mwenyewe ni mama, ni mzazi, nimelelewa, nimekuwa katika mazingira ambayo nafahamu mtoto akikosa uangalizi mzuri, basi huko mbele tunategemea kwamba atashindwa kufikia ndoto zake. Jamii ninaiasa kwamba ukimwona mtoto hayupo katika ustawi mzuri, msaidie kwa kile ambacho uko nacho. Nikiwa namaanisha humanitarian, nikiwa namaanisha utu, nikiwa namaanisha kujitolea.